Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, naomba nichukue fursa hii kutoa salamu fupi. Uliponiteua tarehe 30 ya mwezi wa 8 na kuniapisha tarehe 1 ya mwezi wa 9, pamoja na maelekezo mengi ulinipa maelekezo mawili mahususi. Moja, kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya vijiji 975. Nikuthibitishie, nilikuja hapa Singida tarehe 9 ya mwezi wa 10. Hapa kuna vijiji vinne, lakini katika vijiji vyote hivyo vinne uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Peter Serukamba umetekeleza maagizo yale kwa 100%. Naomba niseme mambo mawili. Jana wakati unaingia mkoani Singida, wakati unakaribia manispaa ya Singida, eneo la Kititimo, kata ya Mungumaji, kuna wananchi walikuwa wameshika mabango. Eneo lile lilikuwa na kitu kinachosemekana ni mgogoro. Leo asubuhi nimekutana nao kwenye ofisi ya kamishna msaidizi wa mkoa wa Singida. Eneo lile linamilikiwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa hati toka mwaka 1955. Baba Askofu Cyprian Hilinti alimtuma katibu wa diocese na jambo lile tumelimaliza. Mheshimiwa diwani alikuwa pale, tumemwelekeza yeye na wananchi wa kata ya Mungumaji wasimamie sheria na waheshimu maeneo ambayo yanamilikiwa. Lakini mgogoro wa pili, nimshukuru sana Shehe wa mkoa, Shehe wa BAKWATA mkoa wa Singida, Shehe Isa Nasor. Alikuwa anataka kukuona. Alikuwa na mgogoro wake wa kiwanja namba 2 Kitalu K eneo la Manga. Eneo hili Mheshimiwa Rais, Shehe wa mkoa alikuwa anataka kufikisha kwako, na mimi nikamuomba. Nikamwambia uteuzi wangu wenyewe hata wino hujakauka. Likienda kwa Mheshimiwa Rais nitaonekana mimi nimeshindwa kazi. Leo asubuhi tumekutana pale ofisini. Yuko bwana mmoja anaitwa Abubakar, alichukua eneo lile kwa muhtasari wa kugushi toka Juwakita, akamuuzia ndugu yangu mmoja anaitwa Masawe. Eneo lile nimemwambia Masawe, baba umetapeliwa hapa mjini. Nimeshamwelekeza kamishna msaidizi wa mkoa wa Singida kufikia kifungu cha 99 cha sheria ya usajili wa ardhi afute hati ile na atoe hati kwa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mheshimiwa Rais, nimesema maneno mawili, naomba niseme mwisho mambo matatu. Moja, wakati tunaendelea kusherehekea tufahamu, niliahidi mbele yako kutenda haki. Sasa haki ina pande mbili. Liko eneo pale Ikungi lina mgogoro wa BAKWATA na National Housing, lakini mgogoro ule ukiufuatilia wenye haki ni shirika la nyumba la taifa. Lakini vile vile huko mgogoro pale Njiro baina ya mwananchi na kanisa langu la KKKT. Kwa wanavyoona hapa leo wameibuka washindi, wajue kule Njiro yule mama ndiyo mshindi. Nimesema niaseme hapa kuendelea kuwataka Watanzania kusimamia sheria, na nimpongeze mkuu wa mkoa wa Singida kaka yangu Peter Serukamba na kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida dada yangu Shamim Hoza. Wamekuwa mstari wa mbele kusimamia sheria. Mheshimiwa Rais, tuendelea kufanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa na kushukuru sana, asanteni sana.
Asante sana.